Wiki chache kabla ya kongamano la COP28 kufanyika jijini Dubai katika milki za Kiarabu, Rais William Ruto ametambuliwa miongoni mwa viongozi wa Afrika na dunia wanaowajibikia juhudi za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Hilo, mtazamaji, limetokana na juhudi hasa za kuimarisha uzalishaji kawi safi inayochafua mazingira kama vile uzalishaji umeme kwa nishati ya jua kwa mitambo ya sola ambayo inaongezeka hapa Kenya kwa kasi kubwa sana ikilinganisha na mataifa mengine barani Afrika. Yamkini asilimia 80 ya kawi ya Kenya inatokana na kawi safi, huku maboma 5,000 yakiunganishwa na sola kufikia mwaka 2022. Miongoni mwa wadau wanaounganisha sola ni kampuni ya Davis ambayo kwa sasa imeweka mwafaka kushirikiana na ile ya Huawei kusambaza sola mashinani hapa nchini Kenya.
Today. Nimeshindwa kabisa so that one.